Mpaka kila mtoto wa Nairobi apate mahali pa kusoma katika Nairobi County. Jameni, tunaelewana? It is not right, it is not correct, it is unconstitutional that the children of Nairobi, the children of Kenya, cannot have an opportunity to learn in the 21st century. And that is why we have made a conscious decision that in Nairobi, just like in every other part of Kenya, our children must go to school. Lazima kuwe na madarasa na tutahakikisha kwamba kuna walimu wa kutosha. Tunaelewana Ruaraka? Na hiyo ndio nimekuja hapa. Hapa chini muko na shule ya TJ Kajwang Secondary School, si ndio? Huyu muungwana anajenga madarasa 36 kupitia kwa hazina ya CDF, si namna hiyo? Na kwa sababu nimeona watu ni wengi hapa Ruaraka na nafasi ya watoto wenu kusoma iko chini, mimi pia nimesema nitawajengea madarasa 24 ingine ndio watoto wenu wapate mahali pa kusoma. Ruaraka hoye! Ruaraka hoye! Sikizeni, nimesema Jumatatu hii, Jumatatu inakuja, kontrakta atakuwa hapa. Mimi nitatoa milioni 50 niwajengee madarasa 24 watoto wa Ruaraka wapate mahali pa kusoma. Mnanielewa? Ruaraka hoye! Jambo la pili, huyu mheshimiwa Kajwang ameniambia kwa hiyo shule ya sekondari hapo ati walimu wa serikali ni wawili peke yake, ati wale walimu wengine wote wanaajiriwa na Board of Management. Mimi nimeamurisha Wizara ya Elimu Jumatatu walete walimu 10 wa kulipwa na serikali katika shule yenu ya TJ Kajwang hapa Ruaraka. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Nairobi tumekubaliana? Munasema tusomeshe watoto wetu wote. Sikizeni wangwana, masomo ndio inasawazisha watoto wote wa Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. And that is why it is important for every child in Kenya to have an opportunity to go to school and to learn and to have a teacher and to have a classroom where they can be taught. Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa Ruaraka kwa sababu ya mambo ya usalama. Hapa bado tuko na changamoto kubwa. Wananchi wengi wanapoteza maisha yao, wananchi wengi wanapoteza mali yao, usalama, watu wananyang'anywa mali yao. Na ndio nimesema hapa drive-in nimeweka hapo, na huyu muungwana amenisaidia hapa drive-in, amejenga police station hii, na mimi nataka niwaeleze juu Ijumaa, sawa sawa, Ijumaa mimi naweka gazette notice hii police station yenu, na askari wanakuja hapa kuanzia next week, wachunge mali na maisha ya wananchi wa Ruaraka. Ruaraka hoye! Mnanisikiza? Na mimi nataka niwaambie askari, askari wakikuja hapa wasikuje kuhangaisha wananchi, wakuje walinde mali ya wananchi, wakuje walinde maisha ya wananchi. Sijui kama tunaelewana. Kazi ya askari ni kupambana na wahalifu, si ndio? Na nyinyi pia munisaidie, mkipata mtu muhalifu leteni yeye hapa kwa police station, tutamshughulikia, si ndio? Mkimleta hapa tutamshughulikia, ama namna gani? Kama mtu anawaletea kisirani, anaiba mali yenu, analete fujo, muleteni hapa kwa police station, tutamshughulikia. Sawa sawa, tunaelewana watu wa Ruaraka? Pia hapa chini tumeweka police station nyingine pale utalii, na nimesema sawa sawa, Ijumaa tunaweka gazette notice, tunaleta polisi pale kuchunga mali na maisha ya wananchi wa Ruaraka, ndio Ruaraka hii ipatikane usalama Nyinyi mfanye biashara, msomeshe watoto wenu, tuondoe umaskini, tujenge taifa letu la Kenya. Ruaraka tumekubaliana jameni? Ruaraka tumekubaliana? Mimi nataka niongee na vijana wa Ruaraka. Vijana muko? Vijana wa Ruaraka bwana. Vijana muko? Vijana wa Ruaraka muko? Nataka munisikize kwa makini. Vijana, nataka munisikize kwa makini. Leo nimeanzisha affordable housing hapa Nairobi. Hapa tumeanzisha nyumba 5,000. Tunahitaji vijana 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa mko tayari? Nyinyi ni wa kujituma ama nyinyi ni watu wa kungojea? Mutajituma? Mutajituma? Musingojee. Mujifanye nini? Mujitume. Jambo la pili, mulisikia jana, sijui kama mulisikia jana, nilianzisha mradi wa Nairobi Regeneration and Engineering ya kuhakikisha ya kwamba tunajenga siwa 60 kilometers, tunasafisha mji wa Nairobi, tunajenga nyumba 50,000 na tunahitaji vijana 50,000 wa kusaidia sisi kufanya kazi hiyo. Wewe kijana wa Ruaraka, mnanisikia jameni? Wewe kijana wa Ruaraka, uko na nafasi katika ile program ya Climate Works, uko na nafasi katika program yetu ya affordable housing. Usingojee, ujitume, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao hawana ajira wanapata ajira, ndio tuweze ama waweze kujisimamia na kusimamia familia zao. Vijana wa Ruaraka, mmenisikia? Kuanzia April tarehe 1 tunaajiri vijana wengine 20,000 ambao wataungana na Climate Works. Nyinyi vijana wa hapa Ruaraka mko tayari ama mko tayari? Nyinyi ni wa kujituma ama nyinyi ni watu wa kungojea? Mutajituma? Mutajituma? Hebu nione vijana wa Ruaraka ambao wanasema watajituma. Basi ya mwisho, watu wa Ruaraka, ya mwisho, mimi nimekuja hapa kuongea na nyinyi. Hii Kenya ukabila imetusumbua, chuki imetusumbua, migawanyiko imetusumbua, mambo ya ubaguzi imetusumbua, na ndio tukaketi chini na baba, nikamweleza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba hii Kenya inahitaji dawa, na tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tuunganishe Kenya iwe moja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuwaunganishe wa Kenya, tupange uchumi, nafasi za kazi zipatikane, tupange kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha. Watu wa Ruaraka, mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, munakubali tuungane ama munataka tuendelee kutengana? Munasema tuungane? Munasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tutaungana, tutaungana, tutaungana. Basi mimi nimefurahi sana. Mimi nashukuru MCA wetu hapa. Huyu muungwana ni mtu muungwana sana. Nashukuru MCA wetu wa kutoka pale utalii. Sisi wote ni timu moja. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, kwa sababu ya masaa, hapa niko na Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki Abraham, awasalimie.
Oye! Ruaraka oye! Rais amekuja hapa leo maneno ya maendeleo, na mmesikia ya kwamba bila amefika hapa Ruaraka, chuo cha TVET kimepatikana, soko ya kina mama na wanabiashara kufanyia biashara zao itajengwa na itakamilika in 3 weeks. Shule yetu hapa ya TJ Kajwang imepata walimu 10 zaidi na madarasa 24, na vile vile hapa police station 2 rais ameagiza sifunguliwe rasmi pale utalii na hapa drive-in, na ofisi ya DCC ndio hapa. Rais aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Jambo ya pili na ya mwisho, Mumesikia ya kwamba Rais na Mheshimiwa Raila Odinga wameketi, wamekubaliana ya kwamba dawa ya kumaliza ukabila na ubaguzi katika nchi yetu ni sisi zote tuungane pamoja, tuachane na ubaguzi na ukabila na udini na magawanyiko ya kila aina. Tutengeneze Kenya moja, nchi moja, watu moja, taifa moja, bendera moja, wimbo wa taifa moja. Mnakubaliana tuungane? Mnakubaliana tuungane? Wangapi wanakubaliana na Rais na Raila Odinga? Asanteni sana.
Mheshimiwa Arthur Sakaja, gavana wetu wa mji wa Nairobi, awasalimie.
Aya, Ruaraka na Mathare North, wapi Mbwekse? Nionyesheni Mbwekse. Bwana asifiwe. Mimi nimefurahi sana leo. Sisi kama Nairobi tumebarikiwa. Rais wetu amekuwa na sisi Ruaraka na Mathare, ametuletea miradi ya mashule, ametujengea madarasa na kuna zile ameahidi atajenga zaidi. Mimi nataka tu wajenge madarasa, mimi nilete chakula ya watoto kwa hiyo shule. Si ndio hiyo? Si watoto wanapatanga chakula? Dishi na wanafanya inaitwa tap to eat. Leo hii watoto 300,000 Nairobi wanapata chakula kila siku kwa shilingi 5 peke yake. Jambo la pili, nimeelezwa tuko na shida ya maji. Tuko na shida ya maji area hii. Tunazindua Northern Collector na rais wetu wiki hii ambayo inakuja, tuhakikisha kwamba maji inakuja zaidi hapa Ruaraka. Tayari kuna lita milioni 140 ambayo imepatikana ya maji kufika hapa, na kama kuna wale katelo wanaikata, tutapambana nao kabisa. Jambo la tatu na la mwisho, kwa sababu ya wakati, mumesikia vile rais amesema. Mnakumbuka vile rais ameshikilia baba Raila Amolo Odinga katika safari ya AU. Si muliona? Alijitolea kwa hali na mali. Situmpigie makofi jamani rais wetu kwa kufanya hivyo. Sasa Biblia inasema binadamu hupanga lakini Mungu huamua. Hiyo ni kitabu ya Proverbs 16. Tulitakia baba mema kule, mimi nilikuwa mtu yake ya mkono kule, lakini Mungu aliamua tunahitaji baba Kenya zaidi ya Afrika. Si ndio hiyo? Juzi rais wetu na baba wameshikana. Wamesema walete wa Kenya pamoja. Wamesema tumalize ukabila Kenya hii, tumalize siasa ya ubaguzi. Wangapi wanakubaliana na Raila Amolo Odinga na rais wetu? Rais, umeona wananchi wamesema, na sauti ya mwananchi ni sauti ya Mungu. Mzidi kushirikiana, sisi tuko nyuma yenu. Nairobi tunawapenda, tunawalombo tovu na tunawadhamini. Sawa sawa. Tuko na wabunge chungu mzima hapa. Tuko na Mheshimiwa Wanyonyi. Mnajua Mheshimiwa Wanyonyi wa Westlands? Ako na sisi, ako kwa gari. Tuko na Mheshimiwa Oluoch wa Mathare, ako hapa na sisi. Tuko na Mheshimiwa Jalango wa Lang'ata, ako na sisi. Tuko na Mheshimiwa KJ John Kiarie ako pale wa Dagoretti South. Tuko na Mheshimiwa Aladwa, chairman ya ODM Nairobi County, ako na sisi. Tuko na Mama Esther Passaris, Women Rep wa Nairobi, ako na sisi. Lakini kwa niaba yao nani? Tuko na Mheshimiwa Ronald Karauri, jirani hapa Kasarani, pia ako na sisi. Na tuko na MCAs wengi wakiongozwa na leader wa majority. Tuko na Oscar Lore, tuko na Atito. Lakini Mheshimiwa Kajwang' ambaye ni Simba ya Ruaraka ndio atawaleta. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, haya. Haya, haya. Unajua mimi ni TJ Kajwang'.
Nyakwar Nyakwamba, Chief Justice of the People's President. Hapo unaelewa? Kama kelo no biwinjo, kama kelo no bineno. Wang'ni wakelo ngogo, wang'ni wakelo Njelo Jagot. Adwa ni mondo urwak gi lwedo mani malo ni Onjelo Jagot, ni ataka kuona mikono. Haya, ya pili, mulisikia ama hamukusikia Raila Amolo Odinga akitoa taarifa? Ulisikia? Nyasachiel, ulisikia? Sasa sisi Raila akisema, baba akisema, Agwambo akisema, Nyasachiel akisema tuende left, tunaenda wapi? Akisema tuende left, tunafanya nini? Akisema baota tunafanya nini? Haya, sasa Agwambo amesema Onyelo Jagot nyale, Onyelo Jagot nyale. Koro kidong chien mano wachni. Thank you very much.
Haya, pia mnajua ya kwamba hapa tuko na ofisi ya DCC hapa Nairobi. Hawa viongozi wa Nairobi walikuja wakaniuliza ya kwamba kila constituency Nairobi inatakikana kuwa na sub county, na mimi nishaamurisha tumegazette sub counties 6 mpya hapa Nairobi, na leo nimekuja kuzianzisha hizo sub counties 6 ikiwemo yenu ya Ruaraka hapa. Sasa mtakuwa na DCC wenu hapa. Mambo ya kitambulisho mtapata hapa. Mambo ya birth certificate mtapata hapa. Huduma yote ya serikali mtapata hapa. Hakuna haja tena ya kusafiri mpaka kule KICC ama kule Nyayo House. Mambo yenu mtapatana nayo hapa Ruaraka katika sub county yenu. Tumeelewana jameni? Ya mwisho, gavana amesema ya kwamba hii Nairobi haina maji ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Sasa wacha mimi niwatangazie. Wiki ijayo tunaenda kuanzisha ile mradi ya Northern Collector Tunnel ambayo inaleta maji 140 billion liters ifike Nairobi, na nitahakikisha hiyo maji inafika hapa Ruaraka. Muache kuhangaika na mambo ya maji. Ruaraka hoye! Ruaraka jameni, mimi nawapenda sana. Mimi nawatakia heri. Mimi nawatakia mambo yote mazuri. Mkiomba maombi yenu ijibiwe na Mwenyezi Mungu na mfaulu na mambo yenu iende sawa sawa. Mungu awabariki. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana. Tuko na MCAs wetu hapa. Tuko na Lore ambaye ni MCA wetu na tuko na Otito pale. Haya, 1 minute wewe.
Mingi, na tumeshukuru sana kwa police station, bwana DC na Mathare North TTI Kajwang' na barabara hii. Mheshimiwa Rais, naomba tu kura, pigie tu kura simu anijenge hii barabara.
Ruaraka oye! Bwana Rais, karibu sana. Sisi tulisema kama baba amesema vile Mheshimiwa Kajwang' anasema, sisi tunafuata. Karibu sana, hawa watu wote wako na wewe 100 kwa 100.
Niwatembelee. Sasa panga mambo ya kina mama, nitakuja niwashughulikie. Na hawa vijana pia niwapange. Asanteni sana Ruaraka, nawapenda sana, mubarikiwe. Thank you very much. Tunawadhamini na tunawapenda. Thank you very much. God bless you.